Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuamka salama, lakini pia tumpongeze sana msemaji wetu Ahmed Ally. Nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi, amekuja kututembelea hapa baada ya jana kuona watani wetu wamepoteza katika mechi, lakini kawaida Simba mara nyingi huwa tunasoma magazeti. Kwa hiyo tulipeleka maombi yetu, maoni yetu kwa msemaji, tukutane station. Tunashukuru kwa kuona namna ambavyo msemaji anatujali wanachama, anatujali washabiki, anatusikiliza kile ambacho tunatamani kutoka kwake anatupa. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Lakini kwa mechi ya jana kupoteza Dar es Salaam Young Africans kwetu sisi kumekuwa ni furaha. Tumefurahi sana sana sana. Wazalamu wanamaliza neno wanasema mno. Yaani Mzalamu akisema neno mno maana yake amefurahi mno. Maana yake amepitiliza furaha yake. Kwa sababu mimi naamini kwamba Simba na Yanga ni watani. Maana yake mmoja akiharibu mwingine lazima afanyeje? Afurahi. Kwa hiyo ndio maana sisi baada ya kufungwa Dar es Salaam Young Africans tukafurahi, tukamwita msemaji wetu aje kutusomea magazeti, amekuja ameyasoma, tunamwambia Mungu asante.
Kwa hiyo hii shughuli mlipanga jana.
Ya, shughuli tulipanga usiku baada ya mechi kwisha. Sio siri. Sisi ndio watu wa station tumemwomba msemaji kwamba msemaji tunakuomba njoo usome magazeti station. Amekuja. Unajua, ngoja niwaambie, kuna tofauti sana msemaji wa klabu na msemaji wa matajiri. Ahmed Ally ni msemaji wa klabu, ni msemaji wa wanachama. Na ndio maana leo ukifanya takwimu ndio msemaji ambaye anatembelea vijio vingi vya kahawa Tanzania au Afrika Mashariki na Kati kuliko msemaji mwingine yoyote. Kuna msemaji mwingine ushaona? Kwa sababu yule haisemei timu, yule anakwenda kwa kusemea nini? Kuwasemea watu. Kwa hiyo sisi tulikuwa msemaji wa watu. Wao walikuwa na msemaji ambaye anakwenda kuwazungumzia matajiri. Leo jaribu kufikiria jua jinsi ambavyo asubuhi ilivyokuwa linawaka, saa hizi mvua, lakini msemaji amekwenda kusikiliza maoni, amesikiliza maombi ya mashabiki wake, amesikiliza maombi ya wanachama, amesikiliza maombi ya wana Simba. Kikubwa wana Simba tuendelee kumwombea sana Ahmed.
Lakini pia wanasema kwamba shughuli kama vile mmeivamia hivi. Yaani wameshinda Tabora, Simba leo hii mnashangilia hapa. Kwa nini?
Yanga ni Coast. Siku Simba anatoa suluhu na Coast, Yanga gani ambayo nyinyi mliwahi kumshika kwenye kamera analia? Simba akatoa suluhu.
Hamna.
Iko mmeshindwa nyinyi kumpata mtu ambaye anashangilia siku ile, mlipata mkupata?
Tulipata.
Sasa kama mlipata siku ile Simba katoka suluhu na Coast, anashangilia mtu wa Yanga, kwa nini wewe unaniuliza nyinyi mna shughuli ya kwetu shehe?
Sasa turudi na hapo sasa. Mtani ni kama vile ametoka mchezoni kwa sasa. Mechi mbili mfululizo anapoteza. Sasa nataka nijue kwa upande wenu pale ambapo ilikuwa inatokea mna nyinyi mnapoteza mechi kama hivi. Hivi mlikuwa mnajisikiaje kiukweli?
Sisi tuliamini, tunaamini kwenye matokeo, tunaamini kwenye kupoteza, tunaamini kwenye kusuruhu, tunaamini kwenye kushinda, tunaamini kwenye kufungwa. Na ndio maana sisi tumefungwa na watani wetu, tumeonyeshana vidole wenyewe kwa wenyewe, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Wenzetu walimaliza maneno. Wenzetu walifika mahala walimuomba Mungu awateremshia malaika waje kucheza nao. Hawakujua kwamba mpira una matokeo. Sasa leo Mungu hata malaika hajawaleta. Kaleta nyuki tu Yanga kapotea. Kaleta ice cream ya Azam Yanga wamepotea. Mungu akiamua kuteremsha malaika Yanga itakuwepo? Wapunguze ukali wa maneno. Ushabiki upo, maneno yapo, lakini kuna muda lazima tumpe heshima aliyeitengeneza dunia, ambaye alitengeneza mbingu pamoja na nini? Na ardhi. Leo unakwenda kumuomba malaika. Mungu sasa anasema mimi siwaleti malaika na watu manyuki kutoka Tabora. Yanga anacheza ngapi? Sasa akimaliza kunyuki Tabora, Mungu analeta tembo. Na hao tembo akileta ndio wabaya zaidi. Na ukitaka kujua tembo wabaya, kasoma aya moja katika Uislamu. Mwenyezi Mungu alisema lam tara kaifa fa'ala rabbuka bisahabil fil lam yajal qaidahu fi tadhlil wa laysa alaihim tayran ababil tarmihim hijaratan min sijin fajarahum kasfin maqub. Balaa shekhe.
Kwa mara ya kwanza Simba mnaongoza ligi. Mechi zikiwa sawa na Yanga. Sababu mara nyingi mlikuwa mnaongoza endapo Yanga hajacheza. Safari hii mko sawa. Vipi, kuna uhakika kweli wa kuwatoa pale kileleni?
Bado vita kubwa. Bado tunatakiwa kwenda kupigana vita zaidi. Na hivi ninavyokuambia, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans amepoteza mechi mbili, watakuja kivingine, watakuja kuongeza nguvu kubwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuongeze nguvu maradufu yao. Bado ligi ni kwanza mechi ya 10. Huwezi leo ukakaa ukasema tayari Simba ikawa bingwa. Simba kuwa bingwa sio kwa maneno, Simba anatakiwa awe bingwa kwa nini? Kwa vitendo. Nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba. Bado vita ipo, bado tunapaswa kwenda kujipanga, tunapaswa kwenda kupambana zaidi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufanikiwa shehe.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki wa timu ya Simba ambao kindakindaki kweli kweli. Wewe unaamini bado Simba inajengeka au bado Simba imekamilika?
Mimi naamini kwa mwalimu, kwa maelezo yake, Simba na asilimia 20 blaza. Simba pale unapoona performance yake na asilimia ngapi? 20. Tuombee dua kama pale 20 ifike 45. Shehe, kuna mtu anakuja kuja goli 30 unahesabu 1, 10, 20, 30. Wanakimbia pale. Simba tuishi kwenye maisha ya tegemezi. Hii Yanga lazima watafakari watani zangu. Haiwezekani timu kakosa Baka na Jobu, timu hakuna. Simba sasa hivi ukizungumzia first 11 namba 5 unamtaja nani? So Hamza ana mechi ngapi? Juzi captain wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala amekaa kwenye mbao pale. Ameanza na Nonsense Nauma. Unaweza kufikiria Simba Nauma hayumo?
Unaweza kufikiria Shabalala yumo? Center forward unamtegemea Ateba. Juzi Ateba kuwepo. Sisi tunatengeneza timu ya kuja kuipambania Simba, tutengeneze timu kwa ajili ya mtu.
Kwa hiyo unaniambia Simba safari hii ni uhakika wa kuchukua ubingwa.
Inshallah kikubwa dua na sala. Kuiona Simba inafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa.
Asante sana.
Asante sana.